Ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ilikubali ombi la jamii ya Wahindi kwa kuzingatia mchango wao nchini na kuitambua rasmi jamii ya Wahindu kuwa kabila la 44 nchini Kenya.
Kutokana na hatua hii, watu wa asili ya Kihindi sasa wataweza kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali za utumishi wa umma sawa na watu wa makabila mengine nchini.
Kutawazwa kwa jamii hii sasa kumeruhusu kujumuishwa kwenye sensa ya mwaka huu kama Wakenya rasmi.
Jasmine Wambui na taarifa zaidi.
Kwa Wakenya wengi wa jamii ya Wahindu kuna msisimko na hisia za furaha huku zoezi la kuwahesabu watu almaarufu sensa linapowadia. Baada ya miongo kadhaa ya kuishi nchini, sasa wanajihisi kama ni raia wa daraja la kwanza. Hadhi hii kwao ni ya kupigiwa mfano na heshima. Tangazo la kukubali ombi la jamii ya Wahindi kutambulika rasmi kama jamii ya Wakenya likichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali mnamo Julai tarehe 21 mwaka wa 2017.
The 44th community of Kenya.
Kaimu Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i aliwapa cheti cha kutambuliwa rasmi akisema kuwa Wahindi wamechangia kuleta ufanisi mkubwa katika sekta ya utengenezaji bidhaa, elimu, afya na kimatibabu na mipango ya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Tulitembelea baadhi ya watu wa jamii ya Wahindu kutoka makabila tofauti ili kupata hisia zao na hususan kwamba watahesabiwa kwa mara ya kwanza kama kabila rasmi la Wakenya.
And that's your?
Kutana naye Inderjit Singh Bachu ambaye anatuonyesha kumbukumbu ya familia yao ya Wakalasinga ambao walikuja Kenya zaidi ya karne moja iliyopita kama wajenzi wa reli ya mkoloni.
Punjab is more of an agriculture state. It's a breadbasket for India. Well, it was at those times, it still is to a large extent. We're basically farmers, engineers, and all, like everybody knows, Kalasingas, as we are pronounced here, Kalasingas, always hardworking people.
Finally, we are part of one big culture that we've all grown up with. You can go out anywhere and interact with anyone and just feel as one. If you go out, you being told if you say you're a Kenyan and you meet another Kenyan, it's a big thing.
Tulitembelea pia kituo maarufu cha redio ambacho kinatangaza kwa lugha za Kihindu.
Sanichar ke salana census ke liye
Na hapa tunakutana na mtangazaji Parvin Adam kutoka kabila la Punjabi. Amekuwa akifanya kazi hii tangu miaka 20 iliyopita na alikuwa mmoja wa wanakamati waliowasilisha ombi la kutambuliwa kwa Wahindu kama jamii rasmi ya Wakenya.
When I reflect on it, it gives us a certain amount of confidence, the sense of belonging and being part of the social fabric of Kenya. All the nationalities that are born here, to include them and give them their rightful place in the society, which we never had as we grew up in Kenya.
Vijana wa jamii hii nao hawajaachwa nyuma. Ni katika tamaduni zao kupokezana maarifa, maadili, talanta na ustadi kwa vizazi vijavyo kama inavyoonekana kwenye biashara zao. Huyu hapa ni Bridge Raja, anatuarifu kuwa yeye ni mtoto wa kizazi cha 4 na anafurahia kutambulika kama Mkenya rasmi.
They knew that you had to teach them values and cultures, but they also had to be people that can integrate and develop with the nation. And I think I'm very lucky that I've been given that opportunity and that teaching throughout the years and has been passed down the generations. If you treat people with respect, they will pay back the favor. That's been an important thing in my family's culture and their ethos, is that if we try and do something, we want to do it as if it were done to us.
Wamekuwa wakihesabiwa tu kama wakaazi wa nchi ya Kenya, lakini wakati huu jamii ya Wahindi watahesabiwa kama kabila ya 44. Jasmine Wambui, K24